Guys, leo tena katika Urembo na Princess Zey tumeamua kuwaletea mtindo wa kuwabana watoto. Watoto wataonekana wazuri, watoto wataonekana wamependeza, watoto wakishua, watoto classic. Unaanza mtoto kwa kumweka nywele maji. Kuweka nywele maji kunasaidia kulainisha nywele. Pia unamweka nywele mafuta pale. Ukishamaliza kumpaka mafuta yako vizuri, hakikisha unakata mstari ulionyooka. Mstari wako unyooke, unaukata katikati pale kwa kuwa ni mabutu mawili ambayo yako classic. Ukishamaliza unapasua pale katikati ulipopasua, unakata kwa nakshi nakshi, yani kama zigizaga, kwa sababu ili imletee muonekano mzuri zaidi, nakshi nakshi fulani kwa watoto. Si unajua tena hawa ni watoto, anakuwa anapendeza fulani. Ukishamaliza unabana mabutu yako mawili, utafunga huku butu na huku. Cha kuzingatia, usifunge butu kwa kukaza sana, kwa kuwa huyu ni mtoto. Ukishafunga butu vizuri, unaziweka nywele zako safi. Unaona mtoto na ile nakshi iliyopita pale katikati amependeza kabisa. Ukimaliza sasa unakuja kuweka rasta. Rasta inatakiwa iwe na muonekano kama huu hapa. Muonekano kama huu. Namna ya kufunga muonekano huu, unatakiwa kwanza uwe na rasta yako kama hii. Ukishakuwa na rasta yako kama hii, unatenga kidogo karasta kidogo, yani kadogo sana kakufungia. Yani haka tunakatenga kwa ajili baadaye katakuja kutusaidia katika kufunga. Ukishakatenga hivyo, unakuwa umekaweka kwa katikati pale kama unavyosuka mabutu, yani kama unaandaa nywele ya kusuka kibutu. Unampa pale mtoto wako anakusaidia kushika, alafu wewe unasuka ile rasta unakuwa unaisuka. Ila kwenye kusuka au kuhakikisha umekaza ili isichezecheze. Hatusuki kwa kuifanya legevu legevu ile kama tunasukaga ya kufunga mkia. Hii tunaikaza. Ukishasuka inakuwa kama hivyo rasta yako, lakini hakikisha yako kambele kapo kwa ajili ya kukusaidia kuja kufunga baadaye. Ukishamaliza sasa hapo unamsuka hii nywele yake, unaisuka ili baadaye uje ubane vizuri. Alafu unachukua rasta yako kule, kile ulichokiacha kile ndio kitakusaidia kufunga. Unaona hapo nafunga vizuri kwa kile nilichokiacha, yani kile maana yake sasa ndio hii hapa, kwa ajili inakuja kusaidia hapa kufunga vizuri. Unafunga kabisa, hakikisha hauilegezi, pia hakikisha haumkazi kwa kuwa huyu ni mtoto. Kwa hiyo unafunga vizuri rasta yako pale. Ukishafunga karibia unafika mwisho, unaikunjia na nywele yake. Kama nywele ni fupi au ndefu, hakikisha hiyo nywele unaikunja na kale karasta unako kafunga. Ukishamaliza kufunga hapo, mtoto anakuwa huwa unamuuliza unaumia, ili usije ukawa umemkaza sana hadi akashindwa kufanya mambo mengine. Ukishamaliza sasa ile ulioisuka unaizungusha tu, unaizungusha sio kwa kuikaza sana, lakini unakuwa unaizungusha, unahakikisha imekaa vizuri, watoto wenzake wasije wakaona mtoto amependeza wakampiga kikumbo rasta ikatoka na nywele. Kwa hiyo hakikisha umeifunga vizuri kabutu kake, umekakaza fulani, na hakikisha hapa nimekakaza kamekaa vizuri kabisa. Na huku pia upande wa pili utafanya hivyo hivyo. Kumbuka hii njia, hii style tunaifanya kwa watoto ili watoto wetu wavutie. Jamani, watoto hata akicheza huko njiani au akiwa anapita wenzake, yani wamuonee gere. Kumbe umemtengeneza mwenyewe kwa yani rasta tu, gharama yake 1500 na wewe tu muda wako. Ukishamaliza hapo unakata kanywele kadogo kadogo sana kwa hapa mbele, lakini kama mtoto wako nywele zake ni ndefu alafu unakata kaka kamtindo ka mbele, hakikisha umezikata mapema. Kwa kuwa mimi mwanangu nywele zake ni fupi kidogo, kwa hiyo nahakikisha haka ndio maana niliacha kukakata kabisa, nikaona nitakakata baadaye. Alafu ukishamaliza sasa aka kadogo aka niko kakata, unakuja kukasuka. Hizi ni nakshi nakshi tu nazoziongezea ili mtoto aonekane wa kitofauti. Unakasuka, na unavosuka hakikisha unasuka njia mbili, kwa sababu hapa ni mbele na mtoto ataumia. Kwa hiyo ukimsuka njia mbili ndo mtoto atakuwa ana afadhali, yani hataumia, na hizi za mbele zinakuwaga ni kama malaika fulani hivi. Kwa hiyo unasuka kwa njia mbili, usisuke njia tatu tafadhali. Ukisuka njia tatu mtoto atakuwa anaumia. Kwa hiyo ukisuka njia mbili pale unamsuka vizuri kabisa, lakini isiwe ndefu sana. Unajua tena watoto itakuwa inamkera katika kucheza kwake.
Linganisha tu, unaweza ukapimia usawa wa jicho au usawa wa pua, ni wewe tu, lakini rasta isiwe ndefu sana hiyo unayosuka mbele, pia itapoteza uhalisia wa nywele zake. Kwa hiyo ukisuka fupi fulani hivi mtu anaona yule mtoto ana nywele ndefu kweli, kumbe umeingiza karasta fulani. Alafu ukishamaliza sasa kusuka hapo mbele, unamwekea nakshi nakshi fulani za jeli, lakini kwa kuwa ni watoto alafu hizi ni nywele zao natural, kwa hiyo usiwe unapaka jeli nyingi sana, kwa sababu jeli huwa inakata nywele. Kwa hiyo mwekee jeli kidogo, lakini kwa kupendeza, yani vuta vinywele fulani. Watoto wengine hawana nywele za malaika, zile baby hair namaanisha. Kwa hiyo unavuta nywele zake namaanisha hapo. Uwe unavuta nywele kidogo tu, usilazimishe nywele zote zikapata jeli, kwa sababu jeli ukata nywele. Tafadhali zingatia, jeli inakata nywele. Katika nywele usiwe unaweka jeli nyingi. Ukishamaliza kumwekea nakshi kama hivyo, mtoto wetu ameanza kupendeza vizuri kabisa, unamwekea tuurembo. Tuurembo tunapendezesha sana watoto, na utu tuurembo tupo tu aina nyingi nyingi. Kwa hiyo mimi hapo kwenye tuurembo nimeamua nimwekee tuurembo tuchache tu, tutatu, na pia unaweza uweke tu kuanzia tuwili. Wengine naona siku hizi wanaweka hadi 7, lakini huo ni mzigo kwa mtoto. Weka tu tuurembo kama tutatu tunne tunatosha. Ukishamaliza unakata zako pale kanywele kako. Hata usiichome, siku hizi kuchoma kumepitwa na wakati. Unapochoma unakuwa inamkera mtoto, afu itakuwa inamuumiza muumiza. Kwa hiyo unakata tu, hakikisha umefunga tu vizuri, afu umekatia karibu. Ukimaliza unamweka vichupio kama hivyo, yani isiwe na mkera usoni pale ukashangaa ameing'oa baadaye. Na hapo unakuwa umemaliza, mtoto wako anakuwa amependeza kabisa. Ukimvalisha na kagauni keupe anaonekana yani ndo bibi harusi wa mtaa. Cheki mtoto wetu alivyopendeza kabisa. Ni hayo tu kwa leo. Ulikuwa nami Princess Zey. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, lakini pia tuandikie ni nywele gani unaitaka kwa mtindo ujao. Kuna makeup, jinsi ya kupaka wanja. Wewe tuandikie kipi unakitaka zaidi. Kitakachopita kwa kula nyingi ndio tutakachokifanya next.